Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi? Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Sehemu ni ya 83. Simulizi ni Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mtunzi akiwa ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji akiwa ni Mr. Director Owen, ambaye ndio mimi hapa. Lakini ikiwa ni kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndio waliohusika kuandaa na kuileta simulizi moja kwa moja kwako. Tukijikumbusha kidogo tulipoishia sehemu ya 82 ni pale ambapo Masumbuko na Sikujua walikuwa wamekubaliana kwamba waweze kufunga safari na kurejea nyumbani kwa mama Masumbuko kumsalimia, lakini pia kuchukua vifaa vya uchoraji vya Masumbuko ambavyo vinapatikana huko. Sikujua alichukua jukumu la kuweza kuwadanganya wazazi wake kwamba anaenda kwenye semina ya shule katika moja ya mji kwamba hatukuambiwa ni wapi, lakini dhamira yake tunajua wazi kwamba ilikuwa ni kuondoka na mpenzi wake Masumbuko kwenda naye hadi kwao. Haya ndio alikuwa kwenye maandalizi, na Sikujua alifanikiwa kuwadanganya wazazi wake. Safari yao ilikuwaje? Tunaendelea hapo. Alishukuru sana baada ya kukubaliana na wazazi wake jambo lile. Akamfuata mpenzi wake na kumweleza, kisha moja kwa moja maandalizi ya safari yakaanza. Hata kila mmoja alipokamilisha maandalizi yake, walibaki wakisubiri siku aliyoipanga kwa ajili ya kuondoka. Haikukawia. Hatimaye ilifika, moja kwa moja akaondoka na kuelekea Lunzewe. Basi walilokuwa wamelipanda liliwatua stendi ya Lunzewe na kuacha. Naam, kwa mtu kama Masumbuko ambaye alipofahamu vyema, bila shaka alibaini mabadiliko makubwa sana. Hali aliyoiacha na aliyoikuta vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Hata hivyo, maendeleo siku zote ni maendeleo tu. Hakuwa na jinsi, ikabidi amchukue mpenzi wake na kuanza kukatiza mitaa hata akafika kwao. Hatimaye alifika, lakini hawakukuta mtu. Kufuli lilikuwa mlangoni limewakenulia meno. Ni hapo Masumbuko alipopata wazo la kujaribu kuulizia kwa baba mwenye nyumba ile ambaye huishi jirani. Alielekea kwenye nyumba ile na kumkuta jirani yule yupo nje. Shikamoo mzee Jamvi. Marhaba kijana, karibu. Asante mzee. Samahani, nilikuwa namuulizia mama Masumbuko anayeishi hapa jirani yako. Kijana, inatosha kunieleza kwa jina la kazi yake kuliko hata kwa jina la mwanaye. Kwa nini mzee? Huyo mama maskini ya Mungu ameteseka sana, bado amezaa litoto ambalo kila leo haishi kutema mate chini. Ah, mbona sikuelewi? Huyo mtu uliyemtaja kwa jina la Masumbuko nijivuta bangi moja hivi, sijui hata limeshaenda wapi. Sasa mama yake kila siku huumia pindi alikumbukapo litoto hili. Yaani ungepata fursa ya kuliona lilivyokuwa, bila shaka ungesema moto ni haki yake. Lakini mzee, huyo Masumbuko unamfahamu? Hata nisimjue kwa nini?
Mvuta bangi maarufu yule? Mimi na uwezo wangu siwezi kumpotea. Basi nikikwambia Masumbuko huyo ndo mimi utaamini? Acha hadithi za sungura na fisi bwana. Tangu lini ile toto likaongea kistaarabu namna hiyo? Muda gani limevaa mavazi nadhifu kama hayo? Ile toto limeshalaaniwa. Usijifananishe nalo kabisa. Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo mzee huyo mama nampata wapi? Maskini mama dhalili. Nadhani muda huu atakuwa sokoni akihangaika. Mfuate sokoni ukaulizie mama mvuta bangi aliyetimuliwa na kijiji, hata hutohangaika. Masumbuko baada ya kupatiwa maelezo aliyokuwa akiyahitaji alitoka kwa mzee yule na kurejea moja kwa moja kwenye mlango wa nyumba yao alipomkuta mpenzi wake akiwa amekaa kwenye msingi wa nyumba. Vipi, umeambiwa alipo? Sikujua alihoji. Yupo sokoni, Masumbuko alijibu. Si bora tumfuate huko ama vipi? Wacha tumsubiri, sio muda mchache baadaye atakuwa amesharejea. Wakaafikiana kuvuta subira, masaa yakazidi kuteketea wakiwa nje ya nyumba ile wakibadilishana maongezi. Hata jioni iliyakuta pale ikaenda, hatimaye giza likaanza kuingia. Ni hapo alipoonekana mama mmoja dhalili aliyefunika nguo huku mkononi akiwa na kikapu akifuata mlango wa nyumba hiyo. Huyo anayekuja ndo mama mwenyewe. Masumbuko alimnong'oneza mpenzi wake jambo lile. Sawa, wacha tuvunge, mpenzi wake alijibu. Hata mama yule dhalili alipofikia mlango wa nyumba yake alishangaa baada ya kuona vijana wawili wenye jinsia tofauti wakiwa nje ya nyumba yake na mizigo. Ndani ya akili yake akaibuka maswali. Tangu lini yeye akapata wageni? Ajuavyo hana ndugu zaidi ya mtoto wake wa kiume ambaye hajui hata kama ni mzima ama hayupo duniani. Vijana, niwasaidie nini? Aliuliza huku macho yake yenye muonekano wa majonzi yakiwatazama vijana wale. Hatuhitaji msaada wa aina yoyote kutoka kwako, sisi ni wenyeji wa hapa na tutaingia humu ndani baadaye, maana ni kwetu, Masumbuko alisema kwa sauti ya kuigiza ili asitambulike. Aha, mmepanga jirani? Hapana, humu humu kwenye hii nyumba ndo kwetu. Mmetokwa na wazimu? Mama Masumbuko alisema kisha akaongeza, yaani mzee nimempatia pesa ya chumba hata wiki haijaisha, na sasa hivi nina siku 3 sidaiwi. Ni vipi mniambie mnaishi ndani kwangu? Kwa sababu si ni wanao. Kijana, naomba msiyachokoze maumivu yaliyotokea ndani ya moyo wangu. Sawa. Mama baada ya kunena hayo akapitiliza hadi ndani kwake na kuacha kina Masumbuko nje. Ha, mama yako ni jembe. Ah, Sikujua, alisema huku akimtazama Masumbuko ambaye muda huo badala aigize kama alivyokuwa yeye alitoa machozi. Sababu ya maumivu ya mama yangu ni mimi, mtoto mpuuzi, sistahili hata sifa za utoto. Tayari Sikujua akaanza kazi ya kumbembeleza mpenzi wake, lakini asinyamaze. Ni muda huo mama alipotoka nje kwa ajili ya kuelekea msalani. Nyie bado hamjaondoka nyumbani kwangu? Alioji huku akiwatazama vijana wale. Alishangaa baada ya kumuona mmoja akilia. Na wewe dume zima unalia kwa nini? Unaumwa? Ni kama aliuliza swali bila kuhitaji jibu, macho akayapeleka kwa Sikujua. Eti we binti, mume wako anaumwa? Mbona analia? Mama, huyu ni mwanao wa kumzaa Masumbuko. Sikujua alisema. Hapo bumbuwazi likamwingia mama Masumbuko asiamini kile alichokisikia. Akahisi huenda ni moja kati ya ndoto ambazo huziota pindi awapo usingizini. Ikabidi ajiulize ndani ya moyo wake, hivi naota ama nasikia kweli? Jibu la mwisho likamweleza wazi kuwa alichokuwa akikisikia hakikuwa cha usingizini. Hapo akahisi huenda atakuwa amesikia vibaya. Binti, unasema huyo ni nani? Aliuliza. Mama, huyu ni mwanao pekee Masumbuko. Masumbuko, binti, hata kama mmezoea kuniumiza moyo wangu kwa ajili ya mwanangu, basi naomba mnihurumie walau kidogo. Mnadhani mtanitania hadi lini?
Na ninakwambia ipo siku nawe utapata mtoto, utatendewa hivyo hivyo. Hatuyajui ya kesho, mama alijibu, kisha akaendelea safari yake ya kuelekea msalani. Hapo Masumbuko akainua kichwa chake na kumtazama mama yake kwa unyonge, akamwita kwa sauti yake huku kilio kikimtoka. Mama, ni mimi mwanao Masumbuko, nipo hapa mbele yako, tafadhali naomba usihuzunike tena wala usiumie tena. Ni bora angesahau sauti za dunia nzima, lakini sio sauti ile ya mwanaye wa kumzaa. Hapo akayachukua macho yake na kuyatupia kiuhalali usoni mwa kijana yule ili aweze kuhakiki jambo lile. Ni hapo ambapo sehemu ya 82 no, sehemu ya 83 ya simulizi yetu Niende Wapi Dunia Imenichukia inapoishia. Masumbuko akiwa ameitoa sauti yake halisi mbele ya mama yake, na huku tunasoma kwamba mama yake alikuwa yuko radhi aweze kusahau sauti za dunia nzima, ila si sauti ya mwanaye wa kumzaa. Mama atachukuliaje tukio lile, ili hali alikuwa akimwambia Sikujua kwamba aache kumtania kwa sababu kaumizwa sana moyo na watu wanaomtania juu ya mtoto wake wa pekee. Alimwambia Sikujua, iko siku nao utapata mtoto na atakukuta haya haya. Lakini Sikujua hakuwa anamtania, alikuwa anamwambia ukweli. Je, baada ya mama kujua ni kweli, alichukuliaje swala lile? Usikose basi sehemu ya 34 kuweza kujua ni nini hasa kilikuwa. Lakini kwa shilingi 100 tu. Hauna haja ya kusubiri wiki nzima vipande vitano. Chukua kwa shilingi 100 tu vipande vitano sasa hivi kupitia WhatsApp ya simu yako, ambapo utachangia shilingi 500 tu kupata vipande vitano, na ukichangia zaidi mfano 600 utapata 6, 700. Yaani inamaanisha kipande kimoja utachangia shilingi 100 tu. Huna haja ya kuendelea kusubiri. Icheki namba 0712505163. Tuma kiasi kulingana na sehemu unazotaka kwenda namba hiyo, kisha ingia WhatsApp inbox, utaweza kutumiwa sehemu zote unazohitaji, hata ikiwa mpaka sehemu ya mwisho 120. Karibu naendelea kuwa nasi na kuburudika zaidi. Ikiwa hautachangia basi usikose kesho mwendelezo wa simulizi hii ambao utaendelea kukujia papa hapa katika YouTube channel. Subscribe ili usikose kuendelea kuburudika na simulizi hii nzuri. Lakini pia usikose simulizi yetu inayoendelea inayoenda kwa jina la TOZANI, simulizi iliyobeba mambo ya kutisha lakini ya kusisimua, lakini zaidi ya kuburudisha kutokana na jinsi mwandishi alivyopangilia matukio ya simulizi hiyo. Jinsi ya kuipata ni rahisi sana. Ukiwa unaitazama video hii, angalia hapo kwa chini upande wa kushoto kuna jina la chaneli yetu Simulizi Mix. Ukigusa hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yetu, na ukiwa kwenye chaneli yetu scroll down kidogo utakuta created playlist, utakuta pale ambazo zimekaa video, lakini nakwambia ndani kuna video ngapi. Utaangalia playlist ya TOZANI. Ukifungua playlist ya TOZANI utazikuta video zote zimejipanga kutoka sehemu ya kwanza mpaka tulipofikia, ambapo unaweza ukachagua sehemu ambayo unataka wewe kusikiliza kwa wakati wowote na muda wowote ule. Karibu Simulizi Mix Entertainment, ni jukumu letu sisi kuletea burudani na tena zaidi ya burudani. Asante, naendelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment.